Kukitoa kisa cha Kaumu Luti kwa dhambi iloenea hivi sasa yaliwati, lengo ni kuwazindua na kuwaonya umati, hususa walozalia kwenye hizi harakati. Wazuri waliekewa waoe mabanati, na hii ndo njia sawa tangu za kale nyumati, wakawapuuza hawana la kushangaza eti, hatimaye wakazua machafu kaumu Luti. Bora wao wakaona washike ya kitaghuti, ikawa waendeana wenyewe kishahawati, kiwaonya kinena kwa haya Nabii Luti, hajapata popona ila kwa wake umati. Badala kukatazana kuacha machafu eti, wao wakihimizana kwa mabaya wakiketi. Licha ya kuwakataza maovu wanusurike, bali walimpuuza njia nyofu wasishike, tena wakiyatangaza wazi wazi waoneke, na hakuna aloweza kumkataza mwenzake. Na pindi ukichomoza mwanamme uso wake, pamoja hunong'oneza kwa machafu wamfike. Ajabu la kushangaza, Nabii Luti mke wake ndiye aliyochocheza maovu yanawirike. Wakapanga zao jamaa wamuondoshe nabia, na wote wasosimama kwa machafu na mabaya. Wakejeli wakasema walowema kuambia, ya walazimu kuhama waache kupotea. Hapo Ilahi muweza akatuma jeshi lake kwenda kukiangamiza kijiji na watu wake. Wewasili malaika kwenye mji wa Sadumu, na sura za kupambika kiumbile wanadamu, na kwa Luti wakafika huku wakitabasamu, yeye amefadhaika kwa vitimbi vya kaumu. Hapo akashughulika kufunga milango yake, wapate kusitirika loema wageni wake. Mara mkewe katoka kama kawaida yake, habari kuzipeleka kwa makafiri wenzake. Mara hao wakafika nabii nyumbani kwake, makafiri wamtaka atoe wageni wake. Ipo haja kukitoa kisa cha Kaumu Luti kwa dhambi iloenea hivi sasa yaliwati, lengo ni kuwazindua na kuwaonya umati, hususa walozalia kwenye hizi harakati. Wageni wakatamka Luti asishughulike, na wao ni malaika watoka kwa Mola wake, na pia wakamtaka kijijini aondoke, na watu we waloshika mwendo na matendo yake, kwamba muda umefika adhabu ya Mola wake hivi punde itashuka, wapate wanusurike. Lakini elazimika kumuacha mke wake pamoja walohusika na makafiri wenzake. Kitabuni bila shaka ametajwa habari yake, walokufuru rabuka ni huyu mfano wake. Basi Luti akashika agizo la Mola wake, kijijini kaondoka na wafuasi wake. Tizama inavyokuwa mwisho wao makafiri, ili wasitahiki adhabu ya kijalali, kwani walipindukia mipaka bila kujali.
Yaliwateremkia dhidi yao majabali, yakawaporomoshea majumba na kukatili. Kwa nguvu walinyanyua malaika wa jalali, ardhi yao ikawa chini juu yake hali. Kisha wakabiruliwa na wakafanywa dhalili, walipondwa pondwa hawa kwa kumuasi Jalali, na bado wasubiri wana adhabu ya Jalali, maisha yao takuwa ndani ya moto mkali. Nasikitika dunia kuanzisha mikakati na watu kuichukua ihalalishweni wati. Sasa zinafungwa ndoa za mume kwa mume eti, na tena kuheshimiwa zimewekewa shuruti. Wangapi leo watoto walokwisha haribiwa, na hii ndo changamoto kubwa ilotuemea. Huko akhera kuzito tutakapohesabiwa, hakuna ila majuto kwa watendao mabaya.